Kuwa na sifa kubwa ukapanda juu kwa kasi, lakini nataka nikwambie huyu Mungu kabisa ambaye baba zetu walimwabudu akina Eliya, walimwabudu akina Danieli, walimwabudu wakina Musa, ndiye ambaye nataka nikuelekeze kwamba kutumiwa na Mungu sio kuaminiwa na Mungu.
Unitende nini Bwana ili nikuabudu wewe kwa moyo wote?
Mtu wa Mungu, ni kweli ni title ngumu, lakini isikilize mwanzo mpaka mwisho, yamkini waweza kujifunza jambo hapa.
Unitende nini Bwana ili nikuabudu wewe kwa moyo wote?
Kutumiwa na Mungu sio kuaminiwa na Mungu.
Unipe ndege au unipe gari, nami nitaketi magotini pako nizitafakari njia zako.
Mungu kabisa aweza kutumia chochote ili tu ampate aliye wake.
Ama unipe nyumba au unipe mke, nami nikuabudu wewe kwa moyo wote.
Hata kama una madhambi kiwango gani, Mungu aweza kutumia, lakini si kwamba amekuamini. Naam, waweza kuendelea kuabudu kwa kiwango kikubwa, lakini Mungu kuna hatari kubwa asiwe amekuamini. Ndugu, kuna baadhi ya watu wengi walikwenda kwa spidi pasipo kuangalia kwa umakini vitu ambavyo nitavisema hapa, alafu mwisho hakuweza kumaliza mwendo salama. Lakini leo nimependa niweze kuzungumza nawe kwamba inatakiwa uwe makini sana, hata kama mtu unatumiwa na Mungu kabisa, lakini hakika Mungu hajakuamini. Kuna vigezo na masharti ambavyo Mungu huviangalia hatimaye aweze kukuamini. Hawezi kukuamini hivi hivi. Mwanadamu tu wa kawaida anakuwa na vitu vingi.
Kwa nini moyo wangu umejaza kiburi na kejeli?
Wakati mwingine anaweza kukupima kwa fedha, anakuachia fedha tu kiwango fulani kikubwa, lakini kumbe na kupima ili kuangalia kama wewe ni mwaminifu,
Kama msamaha wa dhambi umenipa, nilipowaza kujinyonga, wewe kanikingia mauti. Kama ni uwezo wa kuishi umenipa Baba, mimi nataka nini kwako?
naye anakuwa hajakuamini. Mwanadamu tu ni mchakato ili aweze kukuamini.
Barikiwa na Salome wametoa mali zao ili mimi nisimame kwenye wokovu.
Mungu ni zaidi, pamoja na kwamba anatujua toka tulivyozaliwa, lakini bado ili akukabidhishe mamlaka kabisa kabisa, basi ni mchakato, ni kanuni ambazo huwa zinatumiwa na zinazingatiwa.
Natamani nikuabudu wewe zaidi ya nilivyowahi kuipenda shule. Nataka niliche jina lako, mwili wangu hadi utoe damu,
Mtu wa Mungu, kutumiwa na Mungu sio kuaminiwa na Mungu.
na kwenda huku na kule, hali nikitamani niwe faraja yako duniani.
Kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uwe makini navyo. Ni kweli unaweza ukasifiwa, umepanda, ukapanda, ukapanda hadi watu wengi wanajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini wewe unajua kabisa nini ambacho hujafanya sawa sawa mbele za Bwana.
Uonapo wengine wakitenda uovu, kwangu ufarijike. Jehova Bwana wangu, nakuomba Bwana Jehova,
Hicho tu ndicho kigezo mojawapo cha kwamba Mungu hajakuamini. Kutumiwa na Mungu, huyu Mungu kabisa.
natamani sana nikuabudu wewe toka kwenye kilindi cha moyo wangu,
Ndugu, kuaminiwa na Mungu ni mchakato. Kristo mwenyewe aliiacha enzi toka mbinguni akashuka hapa duniani,
kwa chochote nifanyacho, wewe Bwana nijaze moyo.
naye ili aweze kuaminiwa na Mungu na kupewa jina lililopita majina yote, na kwa jina hilo na kila mtu apige kwa hilo jina, akipiga goti naye atasamehewa, na akiomba chochote kwa Mungu kupitia hilo jina naye atapewa.
Wewe Bwana ongezeke.
Ili mlazimu afanye vitu kama hivi, ndivyo vikaweza kumfanya aweze kuwa imara na kumaliza mwendo salama, hatimaye hadi kufufuka kwake kukiwa na mshindo mkubwa.
Ee Bwana, nikuabudu wewe kwa kiwango gani?
Kuna vitu vilivyozingatiwa.
Nijiburuze chini, magoti yangu yatoe damu, naona bado haitoshi.
Watu wengi wamefika mwisho, mwisho wao haujawa na matumaini kabisa ya kwamba huyu huenda Mungu amempokea, pamoja na kwamba amekufa kwa ajali, amekufa kwa kuuawa, amekufa kwa magonjwa, wakati mwingine amejihalisia, lakini watu wanakuwa na mashaka kwamba ni kweli alishika wokovu.
Au niruke juu, mguu wangu teguke, naona bado haitoshi. Labda nilie kwa machozi mengi, makamasi yatoke, naona bado haitoshi. Pengine Bwana nichukue kisu nijichome tumboni, ama nichukue panga nijikate mguu au mkono, nami nitajua wewe ngao ya wokovu wangu.
Vitu vya msingi tu. Cha kwanza ni kuwa makini sana, ni kuwa makini sana kwa kila kitu unachokifanya.
Mimi nataka nikujue kwa vyote Yesu, niachie moyo wangu tu.
Ndio maana anasema atakayemsikia Ni yule atetemekaye asikie hapo neno langu.
Wanisifu
Lolote anaosikia kuhusu Mungu, huwa ni mtu ambaye analipokea kwa unyenyekevu na anatetemeka, ndiye Mungu humwangalia huyo mtu. Pamoja na kwamba amepanda juu, mataifa yote yanamshangilia, mataifa yote yanamsifu, lakini pamoja na hayo bado huyo mtu anakuwa hajaaminiwa. Unaweza ukatumiwa na Mungu, unaweza ukatumiwa na Mungu ukainua kiwete ambaye tangu tumboni mwa mama yake hajawahi kutembea. Unaweza ukamponya hata kipofu. Pamoja nao unaweza ukaamuru chochote kiweze kufanyika, lakini kumbe Mungu hajakuamini. Sumu kubwa ambayo wengi huondoa unyenyekevu ni pale anapokuwa ni mtu mhubiri. Uhubiri ni sumu, ni kitanzi kilichowamaliza wengi. Hatimaye hawajaweza kufika mwisho na wokovu. Walianza vizuri na Mungu, lakini mwisho hawakuweza kufika mwisho kwa sababu kitanzi, sumu ya kuhubiri hubiri na kusifiwa ndiyo ikawamaliza watu wengi. Mtu wa Mungu, kusifiwa kokote, hata ubiri kwa namna gani, inakupasa ushuke uwe vile vile ambavyo ulivyokuwa. Kama ulikuwa unaomba kwa unyenyekevu, omba vile vile. Kama ulikuwa unaomba, machozi yanakutoka, makamate yanakutoka, jasho jingi linakutoka, baki vile vile unavyokwenda mbele. Unahubiri, unafanya chochote, nenda kwa unyenyekevu huo, ndivyo utakuta unamaliza mwendo salama. Ndivyo unavyokuta Kristo mwenyewe Yesu. Biblia inasema alikuwa mnyenyekevu hata mauti ikamkuta. Lakini pia Biblia inasema alinyenyekea, alikuwa mtii, hatimaye akapewa jina hiyo kimiliwa, ambalo kila mtu akipiga goti kwa hilo husamehewa dhambi zake. Kila mtu akipiga goti kwa hilo, yeye hupata chochote atakachoomba. Kwa nini? Kristo mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye alinyenyekea, pamoja na kuwa alikuwa ni mtu ambaye alipewa mamlaka yote. Pamoja na kupewa mamlaka yote, alinyenyekea. Alivaa, alikuwa kama mwanadamu wa kawaida, akinyenyekea. Hakushikamana na kwamba yeye ana chochote. Yeye pamoja na kwamba amekuja duniani ili ateseke, lakini alijua bado imenipasa nishuke na kunyenyekea. Ndugu, hakuna kitu kigumu kama kupewa nafasi za kuhubiri. Ni sumu iliyochinja watu wengi walioanza na Mungu. Na ni kweli waweza kuanza na Mungu mwanzo. Unaweza ukaanza na Mungu mwanzo na Mungu akakutumia, lakini mwisho sumu ya kuhubiri hubiri ikiingia hiyo, huondoa unyenyekevu ndani, huondoa utii ndani. Ikishaondoa hiyo, kiburi kinaingia. Hali ya kunyenyekea, hali ya kuomba, hali ya kumtaka Mungu inakufa. Zaidi ya yote unabaki vile vile. Popote unapokwenda unakuwa kama kava lingine, unakuwa kama kopo tu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu imetoweka ndani yako. Zaidi ya yote, kwa kuwa Mungu kuna mtu anamtaka, aweza kukutumia, aweza kukutumia, lakini hajakuamini, hajakuamini. Kwa Mungu, kuaminiwa na Mungu ni mchakato. Kuaminiwa na Mungu ni mchakato, ni mchakato mkubwa, na ni kanuni ambazo lazima uweze kuzifuata, na ndivyo Mungu aweza kuamini. Tangu mwanzo Mungu aliwaamini watu kupitia vitu kadha wa kadha. Nini ninachozungumza? Imekupasa ubaki kwenye namna ile ya kumtaka Mungu. Panda upandavyo, uwe askofu, mtume, nabii, panda upandavyo unapokuwa mbele za Bwana. Shuka. Daudi anasema, nalikuwa mbele za Bwana, na nikiwa mbele za Bwana imenipasa niwe hafifu sana mbele za Bwana, kwa kuwa ameniweka mbele ya taifa kubwa hili.
Daudi asema, je, wewe imekupasa uweze kushuka na kuzitafuta njia za Bwana. Unapokuwa mbele za Bwana, haijalishi upo na waumini wako, haijalishi upo mbele za watoto wako, shuka na kunyenyekea, shuka na kunyenyekewa, mtafute Bwana kwa machozi, na ndivyo Mungu atakavyokuwa akizidi kudhihirika.
Bado haitoshi.
Mungu Yesu mwenyewe kuaminiwa, ilimpasa nyenyekee, ilimpasa anyenyekee. Ndivyo alivyozidi kuaminiwa na kupewa jina lipitalo majina yote. Pasipo kunyenyekea, huenda singeweza kupewa hilo jina.
Nichukue kisu, tumboni,
Mtu wa Mungu, inawezekana ukafika hatua ya kuaminiwa, lakini kanuni, kuna baba zetu waliofika mwisho.
Wewe
Hata ukisikia historia zao kweli kabisa, unajua huyu alifika mwisho. Mungu mwenyewe aliwatumia hadi kaburi, watu wanaenda kuhiji kwa sababu ya uwezo wa Mungu aliyoweza kutembea. Alibaki na unyenyekevu mkuu.
Nahubiri vizuri,
Kutumiwa na Mungu sio kuaminiwa na Mungu. Tafuta sana kuaminiwa na Mungu. Tafuta sana sana kuaminiwa na Mungu. Ikiwa ni cheo kinakufanya usiweze kuaminiwa na Mungu, achana nacho.
Kama Daudi
Ikiwa ni ubiri ndio unakufanya usiweze kuaminiwa na Mungu, hata kama unatumiwa na Mungu, achana nao.
kuna
Huduma, huduma, huduma sio kuhubiri, huduma sio kuimba, huduma sio kunena chochote kwamba ngoja tu leo nikahubiri, ngoja nikahubiri masokoni. Hapana, huduma sio hiyo. Huduma ni kutenda mema, kutenda mema. Kwa kadri unavyozidi kutenda mema kwa moyo mkunjufu, hiyo ndiyo huduma. Lakini hiyo nitawajia na title wakati mwingine. Iya nataka nizungumze na wewe, kutumiwa na Mungu sio kuaminiwa na Mungu. Cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa uwe makini nacho, chunguza kila dosari inayokuwa kwenye mwili wako, jutia na kulia na kuomboleza mbele za Bwana. Jutia, kwa sababu dosari yoyote wewe tu ndiye waijua kwamba mimi nina dosari ndani ya moyo. Wewe tu ndiye waijua. Ichukie, omboleza kila doa lolote, omboleza kwamba Bwana, naomba unisamehe.
Kwa moyo
Kama ni kutubu kwa watu, tubu kwa watu, haijalishi una kundi gani la watu.
Unipe gari,
Tubu hata kama una kundi zaidi ya watu 1000. Tubu, waambie mimi nimefanya hiki kitendo.
Unipe nyumba,
Piga magoti, lia machozi mbele za watu. Mwenye kukuacha kuache, atoweke, ila wewe ubaki salama na Mungu. Kama watu wote 1000 watatawanyika, ukabaki wewe na mkeo, hata kama mkeo atatoweka, ila baki wewe, ndivyo utakavyoona mkono wa Bwana. Ya heri nini? Ushikamane na kuwa na watu wengi, lakini Mungu ameshatoweka kwenye moyo wako. Ya heri nini? Heri umalize vizuri na Mungu kuliko ukashikamana na kundi kubwa la watu, kuliko ukashikamana na fedha, kwamba nikitubu ama nikiongea hiki ukweli, hao watu watanitoweka hapa, sitapata mkate, sitapata fedha. Heri ukasogea kwa Mungu, ndivyo utakavyoona mkono wa Bwana utakavyozidi kuwa dhahiri kwako, kuliko ukashikamana kwamba ni kweli mimi natumiwa na Mungu kuponya viwete, kuponya vipofu, kuponya wasioweza kutembea, magonjwa utoweka kwenye miili yao.
Moyo wangu
Pamoja na hayo, usishikamane na hicho. Tambua kuwa awezaye kuponya ni Mungu, na wewe anakutumia tu. Huenda kuna mtu humwandaa kwa niaba yako.
Kama ni
Kumbuka habari za Sauli na Daudi.
umenipa,
Vyote katika yote, zingatia haya: kutumiwa na Mungu sio kuaminiwa na Mungu.
mimi
Tafuta sana kuaminiwa na Mungu, kuaminiwa na Mungu, kuaminiwa na Mungu. Hebu tuweze kusoma katika kitabu cha Mathayo 3,
nikuabudu wewe ya nilivyowahi kwenda shule.
Mathayo 3, Mathayo 3, Mathayo 3 mstari wa 12.
Hadi utoe damu.
Mathayo 3 mstari wa 12 anasema, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana wanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika, usiozimika, usiozimika.
Na kwenda huku na kule, niwe faraja yako wengine wakitenda uovu, Bwana.
Mtu wa Mungu, tafuta kuaminiwa na Mungu. Tafuta kuaminiwa na Mungu. Wakati mwingi uwe ni mtu wa kusogea kwa Mungu na kujichunguza. Bwana, ni wapi nilipokosea? Daudi mwenyewe anasema, unichunguze Bwana, uone kama kuna njia iletayo majuto.
Kwa chochote nifanyacho
Mimi na wewe ni nani? Tafuta
nijaze moyo.
kuaminiwa na Mungu. Uwe ni mtu wa kujikagua, uwe ni mtu wa kutafuta Mungu, hivi natenda sawa sawa? Kama ni kuhubiri, wanakupa nafasi ya kuhubiri, kataa, kwa sababu ndicho ambacho ni kitanzi kwako. Ukipewa nafasi wajikuta huwezi kuendelea, kiburi huinuka. Wanakuita mtume, wanakuita mchungaji, askofu, vyote katika vyote ni mavi tu. Sogea kwa Mungu, mwambie Bwana, wewe tu ndio uliyenifia mimi.
Yangu yatoe
Sogea kwake, na ndiye Mungu atakayeweza kukusaidia na kukufanya kuinua tena.
juu,
Lakini ukibaki na sifa hizo, Bwana pamoja ataweza kukutumia, anakuacha uendelee.
haitoshi.
Nguvu anakupa za kuponya, anakupa, hata kuamuru chochote kifanyike anaweza kukupa, isipokuwa
Kisu nijichome
kuna mtu anamwandaa mwenye moyo wa utii na unyenyekevu. Kuna mtu anamwandaa, akishamaliza kumwandaa huyo, wewe anakufutilia mbali mbali kabisa, kana kwamba sio yeye aliyekuwa anakutumia.
Chukua vyote, niachie moyo wangu.
Tafuta sana kuaminiwa na Mungu. Anasema si wote wasemao Bwana Bwana.
Naimba vizuri.
Hapo tu ni kweli wasema Bwana, lakini tafuta kwa nini unalisema hilo jina la Bwana, kwa sababu anasema yeyote alitajaye jina la Bwana akisha awe safi kwenye moyo, naye Bwana ndipo anaposema apate kujitwalia kanisa tukufu lisilo na mawaa wala kunyanzi,
Kuna
ili uaminiwe na Mungu. Sasa ili uaminiwe na Mungu, na Mungu kabisa, Mungu kabisa.
na mate
Hivi vitu lazima uwe makini navyo.
Wakamuona
Biblia inasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na mawaa wala kunyanzi. Hizo ndizo hatua za kwamba huyu amefika hatua ya kuaminiwa. Ila kwingine kote huko, ndugu, tafuta kuaminiwa. Ni kweli vitu vyaweza kufanya uweze kuaminiwa.